Okay, mtazamaji wa Simamia TV, nipo na kiongozi wa timu ya Karagenda bila shaka na kwenye kundi lao nadhani ndo mmemaliza leo mechi. Kwanza utajitambulisha kwa majina yako, unaitwa nani, lakini pia utazungumzia ligi ilivyo na mpaka leo mechi ilivyokuwa. Majina yako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Japhet Peter, kiongozi kocha wa timu ya Karagenda FC.
Unazungumziaje kwanza mchezo wa leo?
Mimi mchezo wa leo kusema kweli nimeupenda na namshukuru Mungu kwa matokeo niliyopata. In the way, kuna vitu baadhi nimeona kama changamoto nimekutana nazo. Usimamizi wa ligi hii ukweli haujanifurahisha, kwa sababu kiufupi ni kwamba nilichokuwa nakijua kwamba hii ligi ingepewa muda ambao ni mrefu kidogo, kwa sababu hapa hivi nimeona kwa sababu ya hii mnacheza mechi mbili mnatoka mbele, mkipata matokeo sehemu moja mmepata, huku mmekosa, mnatolewa. Sawa, chance inakuwa ni ndogo sana. Tuseme mimi kwangu mimi, yani ningekuwa ni vile ambavyo naweza mashindano haya ningeyarudia, ili kwamba wale waliokosa nafasi waweze kufanyaje kufanikiwa, kwa sababu waliokuwa na nafasi kubwa sio wale waliofanyaje waliofanikisha kuendelea. Nikiangalia kama mimi hivi nimecheza mechi ya kwanza, sawa. Mechi ya kwanza tulipocheza tulipata nafasi nyingi sana, tulikuwa tunazitumia, lakini wanaosimamia mechi wakashindwa kutupa zile nafasi. Kwa mfano tulipata penalti tukafunga goli mechi ya kwanza, sawa, tukanyimwa. Leo hii ndio yale yale yametokea. Kuna penalti tumepata upande wa kule, sawa, hiyo penalti tumenyimwa, hatimaye ikaonyesha mpira umepita nje ndio ukaingia wapi? Uwanjani, swala ambalo halikuwa sahihi. Swala la tatu, tumekutana na changamoto ambayo ni ngumu. So, changamoto tukutana nayo kwamba upande wa waamuzi hawajasimama kama waamuzi, kwa sababu kuna nguvu ambayo inaonekana imetumika mbadala ambayo sisi kama sisi hatujaitumia, kitu ambacho kimesababisha sisi kunyimwa nini? Kunyimwa matokeo ambayo ni yalikuwepo kabisa, yanajionyesha dhahiri. Kwa ningeomba ninyi kama ninyi mnaofikisha taarifa hizi, muwafikishie, mwambie hivi, mimi ninachokiomba hili hapa sasa hivi tumetoka sisi, lakini kama itatokea tena ligi nyingine itakayotokea, watuandalie kwanza, watuandalie wasimamizi ambao sio hapa hapa, cha kwanza, wanaotokea sehemu nyingine, ili na yule anayeandaa ajue kwamba anaenda kuandaa na viongozi watakaosimamia michezo yote wanaotokea sehemu nyingine, sio hapa. Kwa sababu kama leo tulikuwa tunaangalia aliyesimamia katikati ya uwanja, yani kocha nani, refari wa ndani alikuwa ni mwalimu, tunaelewana. Aliyekuwa nje ni mwalimu, aliyekuwa upande mwingine ni mwalimu, waliokuwa ndo watu ambao tunasema watu ambao tunapelekea taifa zetu kubadilisha, wenyewe wote ni walimu. Hakuna mtu ambaye alikuwa ni raia wa kawaida. Sasa swala hili kama sisi limetusababishia leo kufanyeje, kukosa matokeo muhimu, kwa sababu wamebezi wakiangalia kwamba timu yao ni ya shule na wanaochezesha ni wa shule, sawa. Je, watafanya nini? Ila mimi nachokiomba, haya yote yamepita, lakini niwaombe viongozi na serikali, maana haya yote asili na serikali haiwezekani fanyeje haya kuendelea, sababu akiumia mtu taarifa zinakuwepo. Sasa mimi nachokiomba ni kwamba wajitahidi sana kuweka utaratibu mzuri wa michezo hii hapa, ili angalau watu wengine mimi kweli siwezi kalaumu sana, sababu mimi matokeo tumeyapata, ila nimshukuru Mungu kwamba haya yamefanikiwa leo, tumemaliza na vizuri. Nimshukuru Mungu kwa wachezaji wangu, hakuna hata mmoja aliyeumia.
Sawa kocha, swali langu nimeona katika michezo yenu inaonekana kama kuna wakati kama mnakata pumzi, labda kutokana na viwanja mlivyofanyia mazoezi au ni shida ni nini?
Hamna tena, umenikumbusha uwanja wetu, sawa, hata huu hapa sio uwanja mzuri kama uwanja wetu, sababu na ukubwa tulionao wa uwanja, sawa, hata huu ni mdogo, nikwambie, na ni uwanja ambao umetengenezwa na upo sehemu ambayo kwanza haina mteremko wote ule, yani huko tambarare tena uwanja.
Kwa ukubwa namaanisha.
Na kitu ambacho nilikuwa nakiomba kama mimi, hili swala lifike, kama yatatokea mashindano mengine, ningeomba swala moja kwamba vichaguliwe viwanja vingine ambazo sio hivi, kwa sababu ukiangalia kama uwanja wetu, ningekuomba siku moja ufike kwenye uwanja wa Karagenda, sawa, uje uangalie uwanja tulionao siku yoyote ile utakapojisikia, uje uangalie uwanja ulivyo ambavyo umekaa vizuri. Si unaona kama upande ule kule, mtu ukifika kule mpira ukiwa unakimbizana nao kuja kuugeuza uelekezee huko kwa sababu ya kasi ya mpira na unaona panateremka, ni haiwezi. Lakini ukifika kama uwanja wetu kule, ukichaguliwa kwa mashindano yoyote yale, Hakuna mtu ambaye ni mchezaji anaweza kalalamika kwamba uwanja ni mbaya, kwa sababu ni uwanja ambao umesimama vizuri.
Mimi nikushukuru sana kocha. Na mjipange kwa nimesikia kuna ligi ambazo zitakuja, kuna ya diwani, sijui ya mbunge, sijui nini.
Taarifa tunazo.
Mjipange, mkija tena safari nyingine muwe kidogo fanye vizuri zaidi, au sio?
Taarifa tunazo. Taarifa tunazo. Haina shida.
Poa poa.
Shukrani sana.
Haina.